Tanzania?
Ah, I feel so happy. Yani nimefurahi. Oh my gosh.
Mara ya mwisho unakumbuka ilikuwa lini kwa hapa Tanzania?
I think nilifika Tanzania ilikuwa January 2019.
Yeah.
Yeah, 2019. So hapa nimerudi tena and it's like, I feel happy. I feel so happy, yeah.
Lakini hujaja peke yako.
No, sikuja peke yangu.
Inawezekana anamfahamu mimi lakini mtambulishe kwa Watanzania pia.
Ah, huyu ni mchumba wangu, naye ni msanii, anaitwa Martin Classic.
Yes. Yeah.
Yeah.
Nice. Tawadi, kabla sijazungumza na Martin, niambie kitu gani pengine ulikuwa na miss kipindi ambapo upo Tanzania?
Nimemiss nyama choma na muhogo.
Okay.
Your guys' muhogo is very good. Na ile nyama choma, yeah.
Yeah.
Na tena pia kingine kenye nimemiss is just the culture, culture ya Tanzania, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, nice.
Yeah.
Umekuja Tanzania kupumzika ama kuna kazi za muziki ambazo unategemea kuja kuzifanya hapa?
Tumekuja Tanzania kwa sababu tuna kazi.
Yeah.
Kuna EP ambayo tumeiandaa. Tunakuja kufanya kazi ambazo tumesha record audio, tuna wasanii ambao tulifanya nao kazi kwenye EP yetu. Tumekuja kutoa EP yetu pia. So tunakuja huku ili tushoot video, vitu kama hivyo.
Okay.
Na hao wasanii pia, very soon tunashoot nao video, tunatoa kazi zetu. Tumefanya kazi na Slay, tumefanya kazi na Kusa, vitu kama hivyo, yeah.
Yeah. Okay, nice. So EP hii itatokea hapa hapa ama mtaiondoa baada ya kuondoka Tanzania?
Tunatoa EP hapa hapa.
Okay, nice.
Yeah.
Lolote lile labda kwa mashabiki ambao mmekuwa kufahamu tangu mwanzo umeanza kazi hapa Tanzania na unajua mwenyewe na muziki wako. Anything you want to say to your fans?
Well, I just want to say Tanzania, thanks you again, kwa kunipokea vizuri. Tena nimerudi, no, mara ya kwanza nilikuja mlinipokea vizuri na nimefurahi tena, that's why nimerudi back, vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah, just thank you, thank you for always supporting me. Asante kwa kusupport, vitu kama hivyo.
Yeah.
So yeah.
Martin, mambo vipi?
Da fresh kaka.
Salama.
Da mishe pia. Yani sijui nisemaje, ni kwa sasa hivi na furaha sana kuwa na ndugu zangu miaka mingi unajua.
Yeah, sure.
Yeah.
Mara ya kwanza unakuja Tanzania, unaonaje weather na vitu vingine?
Ai bana, joto kali sasa hivi yani US hapakaliki kaka.
Yeah.
Baridi moja, yani moja matata yani. Yeah.
Sawa. Maggie anasema amekuja kukamilisha EP. Utasikika na wewe humo ndani ama ni ya kwake peke yake?
EP ni yetu sote. Yeah, na tumeandaa kama muda wa miezi miwili. Tukasema kwamba bana inakuwaje EP tukaiachia US. Inahitajika tuje ku Tanzania tujumuike na ndugu zetu pia ili tufanyeje? Tukamilishe malengo yetu pia.
Okay. Kwa wasio kufahamu Martin Classic, labda kwa at least short, kwa dakika chache tu, sekunde chache, zungumza umetokea wapi Marekani ama asili yako ni wapi na vitu vingine.
Labda ni asili yangu, naweza kusema kwamba mimi ni Mkongo. Naweza kusema kwamba nationality yangu ni mbili kwa sababu nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, ila babangu Mkongo, mamangu Mfipa.
Okay.
Yeah.
Wow. Nice. Na mara ya mwisho ama hujakanyaga Tanzania kama unavyosema, si ndio? Hii ni mara yako ya kwanza.
Hapana, ndio nimetoka hapa.
Umetoka, umekaa kwa muda gani?
Hapa ndio nilipozaliwa.
Umekaa, uliondoka lini hapa Tanzania?
2016.
Okay.
16.
2016, right? Miaka kama 6 7 hivi hapo, si ndio? Ulikuwa na miss nini?
Eh bana, kila kitu kaka. Kila kitu yani.
Okay.
Nachokimisi zaidi ni kwamba like huku tuna ushirikiano na umoja kama hivi jinsi unavyoona watu mnakaa pamoja, mnaongea, mnapiga mastori, lakini mambele kule hamna.
Yeah.
Kila mmoja anakaa ndani. So hivi ni vitu ambavyo nimevimiss kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Swali la kizushi, mlikutana wapi na Martin?
Tumekutana huko.
Wapi?
Chris, tumekutana, well, tulikutana, I mean, if I'm going to be true, tumekutana Instagram, lakini tunaishi sote pamoja kule USA.
Yeah. Okay. Okay.
Yeye anaishi state inaitwa Wisconsin. Yeah, na mimi naishi of course Los Angeles, lakini tulikutana, Instagram, kisha ndo tukakutana, tukakuwa marafiki after marafiki.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa close sana na DMK na kuna kipindi kuna baadhi ya picha na videos nilikuwa naona. Unafanya naye kazi ama ilikuwa tu ni kipindi kile?
Tunafanya nao kazi, naweza kusema DMK na manager wangu and which is Mapromo. Ni watu ambao tulianza kufanya nao kazi in February. I think mliona ile show ya Diamond yenye walifanya pale, vitu kama hivyo. And tume think about coming together into, kuwa kama like EOS ni wa promote, vitu kama hivyo.
Yeah.
Na mimi ni kama msanii and everything. Tukasema, you know what, tufanye kazi pamoja ili tuweze kuja huku tuangalie wasanii, wanatafanya nao kazi ili na mimi nipate kuwa na ile na time ya kuwa invite kule wakuje kufanya show au tunarekodia vitu kama hivyo.
Yeah.
Yani ni watu ambao tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Mapromo Gromo, Mapromo Na DMK Global.
Okay.
Yeah.
Safi. Na Martin naye yuko chini ya hivyo ama ni wewe peke yako?
Kwa sasa hivi tumefanya naye kazi kupitia hii EP yetu, kwa sababu hii EP inasimamiwa na mimi, yeye na Mapromo pia, yani timu yetu yote, yeah.
Okay. Okay. Okay.
So tunafanya nayo kazi, yeah.
Nice. Martin, cha mwisho ambacho utapenda kusema na sijakuuliza labda?
Naweza kusema kwamba mimi ni furaha tu kubwa yani kwa sasa hivi yani, kwa sababu yani hapa kama nashangaa, unajua miaka mingapi, kama miaka 5 sasa hivi yani sijaja Bongo yani.
Yeah.
Naona kama mandhari yamebadilika, na kingine ni kwamba hebu nitegemeeni vitu vizuri, kwa sababu tumekuja kufanya kazi na tuliona kwamba hatuwezi tukakaa sisi wenyewe mambele kule alafu tukafanya music kwa kule, hapana. Lazima turudi hapa. Hapa ndo nyumbani, hapa ndo kizazi chetu yani kila kitu kimetokea hapa. Kwa hiyo naombeni tu watu mashabiki zetu wazidi kupokea EP inakuja, na EP yenyewe inaitwa Couple EP. Soon tuna introduce, itakuwepo kama ni next week Friday. Yeah. Kwa na ngoma yenyewe inaweza katoka hiyo Friday. Yeah.
Kapo EP mmeimba kuhusiana na mahusiano ama ni nini huko ndani?
Yeah, hiyo ni ngoma ni ya mahusiano, yani ni kama tumezungumzia mahusiano, kuna kupendwa na kutendwa. Kwa chote kipo yani.
Na kuna story off zinazowahusu nyinyi ama?
Naweza kusema I think, kama wasanii tunaandika kupitia experience.
Yeah.
So of course, kutakuwa vitu ambavyo tumeviimba, that has to do with our life experience, kwa sababu hauwezi kuimba kitu kenye hujapitia, it doesn't make any sense.
Okay.
Yeah.
Karibuni guys, right?
Thank you. Thank you so much, guys.
Hi girl.
Thank